Je, ni nani anayesema ukweli? Ndio sarakasi iliyoshuhudiwa wabunge walipotofautiana kuhusu suala la baadhi yao kupokea mlungula kutupilia mbali ripoti ya sukari iliyowasilishwa bungeni mara mbili. Baadhi ya wabunge walielezea kamati inayochunguza suala hilo kwamba walishawishiwa na wenzio kuchukua hongo na kukataa, huku wengine wakisema kuwa hawakujua lolote. Gatete Njoroge ana mengi zaidi.
In the process of asking what is the content of the envelope, she told me hii ni 10,000 tuangushe hii kitu.
Matamshi ya mbunge wa Kimilili Didmus Barasa alipofika mbele ya kamati ya mamlaka bungeni, mwenyekiti akiwa ni spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi. Barasa akiwa miongoni mwa wabunge 9 waliofika mbele ya kamati kutoa ushahidi wao kufuatia ripoti za wabunge kupewa hongo kukataa ripoti ya sukari.
A colleague, Honorable Member of Parliament, approached me and told me to go inside the lounge annexed to the new restaurant to go and take money to reject the report that was to be tabled on the same day.
County Women Rep for Nyeri.
Yes.
I sat next to her, and she's the one who told me people have been bribed around here. And if you see that lady going round there, she's giving out money. That was hearsay because she's the one who told me that.
I asked him, did you take the money? He said no. He did not take because the money was little. He said if it was 100,000, he could have received, but it was 10,000 he did not receive.
Wabunge wengine waliofika mbele ya kamati wakisema kuwa kulikuwepo na fununu kuhusu mlungula, ila hawakuwa na ufahamu bora kuhusiana na madai hayo.
I heard about it, but I have no empirical evidence to table to this committee, and I would not want to hurt the interests of my colleagues.
I heard those allegations, but I cannot prove those allegations because I was not bribed myself and I never saw anyone being bribed.
Wabunge zaidi wanatarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo Jumanne ijayo na kutoa taarifa zaidi kuhusiana na swala hilo, huku kamati hiyo ikitarajiwa kutoa ripoti kamili baada ya kuwahoji wabunge. Lakini bado swali linasalia ni je, nani msema kweli? Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.